Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv? Baada ya mchezo wa dabi ya Mzizima kumalizika kati ya Simba na Azam, nimekutana hapa na aliyekuwa msemaji ama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Bwana Hassan Bumbuli ambaye alikuwepo katika kushuhudia dakika hizi 90. Nataka kujua hisia zake, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Heshima yako mzee.
Nashukuru. Mambo vipi?
Poa. Hassan, tumetoka kushuhudia dabi ya Mzizima. Nataka niambie umeutazama mchezo wa aina gani leo?
Mchezo wa kawaida sana ambao hauakisi kuwa dabi ya Mzizima kama jinsi ambavyo imekuwa promoted. Of course teams zilikuwa zina majina makubwa, lakini mpira uwanjani umekuwa wa kawaida sana sana. Si ambavyo tumezoea kuona mechi zingine za Simba na Azam au Yanga na Azam zikicheza. Leo imekuwa mechi ya kawaida sana, na kwa kweli nilikuwa nataka Simba, nilikuwa ni furaha yangu mimi kama mwana Yanga ni Simba kupoteza niendelee kujitanua kileleni. Lakini sio mbaya, wamepata sare, lakini pia bado wako wameniachia nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kupumua kileleni.
Hassani, kudraw kwa Simba na Azam kuna ni kwamba wote hao wana vikosi ambavyo ni bora ambavyo vimetoshana nguvu, ama ni mmoja tu alikuwa na ubora mwingine amebahatika kupata hii draw?
Mmoja alikuwa na ubora, Azam alikuwa bora sana kwenye maeneo mengi. Alikuwa bora sana Azam, ameweza, ndio maana ameweza kukaa na lile goli kwa dakika nyingi mpaka mabadiliko ya hapa mwishoni. Kwa hiyo Azam alikuwa na ubora mzuri sana ukilinganisha na Simba. Simba wamenipatia dawa leo, sababu mimi shingo huwa inaniuma na dawa ya shingo ni kuizungusha. Kwa hiyo nimekuja nimezungusha shingo, nimeona kwamba shingo yangu imekaa sawa. Kwa hiyo Simba hawakuwa wazuri sana kwenye mchezo wa leo. Hata wao wanaweza kukiri. Lakini kiubishi wanaweza wakasema walikuwa bora, lakini Simba hawakuwa bora except dakika tatu za mwisho ambazo walicheza kidogo kwa kuelewana na wakapata ile kona na hatimaye wakaweza kusawazisha.
Bila shaka ni njia nyeupe kwa Yanga kuwa bingwa au bado kuna ugumu sana kwa yeye kuwa bingwa?
Ubingwa wa Yanga ulikuwa tangu mwanzo wa msimu, kwa hiyo sasa hivi sidhani kama kuna nani. Hapa tunapoangalia ni kwamba tuna pointi nyingi zaidi tuna pointi nyingi zaidi. Kesho tukishinda tunakuwa na pointi 5 kileleni. 7 almost zidi ya wao Simba, kwa sababu wamedondosha pointi 1. Kwa hiyo tunaendelea kuwa juu zaidi. Na hatuna wasiwasi tena kileleni, kwa sababu sidhani kama kuna timu ambayo itatokea itaifunga Yanga katika hizi mechi zilizobaki. Mechi moja kubwa ambayo tunaiangalia ni mechi ya dabi, kwa sababu dabi ina mambo yake mengi, lakini kiuhalisia hizi timu zingine hakuna.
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 Shukrani sana Hassan.
Asante.